Waziri wa Kilimo Peter Munya amewarai wakazi wa Mlima Kenya kumpigia kura kinara wa ODM Raila Odinga katika uchaguzi mkuu ujao. Akiendesha kampeni za Azimio katika kaunti ya Embu, kunradhi, Munya amesema kuwa eneo la Mlima Kenya lina nafasi kubwa katika serikali ya Azimio. Huku hayo yakijiri, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amegura chama cha Jubilee na kujiunga na ODM. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Kampeni za muungano wa Azimio la Umoja zilielekezwa katika kaunti ya Embu, ambapo waziri wa kilimo Peter Munya aliwarai wenyeji wa Mlima Kenya kumuunga mkono Odinga katika kinyang'anyiro cha Agosti 9.
Uongozi si mdomo tu na mambo matamu. Maana si mdomo tamu tu peke yake, hata nyoka unasemanga maneno matamu tu nyoka wapi? Pangoni. Kwa hivyo tujihadhari, tufuate yale tunasema, kwa sababu tunaona ndenja mbali.
Munya aidha amesema jamii ya Mlimani ina nafasi ya kutosha katika uongozi wa Odinga na kutaja muungano wa Kenya Kwanza kuwa ule ambao unapotosha wenyeji wa eneo la kati.
Kura ni hesabu, lazima uketi mahali uhesabu uone vile utashinda kura. Kwa Raila kushinda kura Kenya, anahitaji kura ngapi aongezewe kwa hiyo 44%? Kwa sababu haendi chini ya hiyo, anapata hata 48. Kuna hata wakati 2013 alishindwa na only 80,000.
Kwingineko katika jumba la Chungwa, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amekigura chama cha Jubilee na kujiunga na ODM. Lenku ambaye alikaribishwa na kinara wa ODM Raila Odinga, aidha ameahidi kuwa chama cha Chungwa kitawika Kajiado.
Baba, katika kusikiza mambo ya ground, tulihusisha the Maa Council of Elders kutoka Samburu, Laikipia, Nakuru, Narok, Kajiado, wakasema ground ni ODM.
Nataka Kajiado ifoke. Eh? Nataka ifoke kabisa. Eh? Alafu baadaye tunatoka kule tunaenda huko Suswa. Kule tunaenda kufanya azimio ya Suswa. Eh? Ya kusema ati kuanza toka hapa sasa taifa lote la Maa itakuwa nini? Itakuwa namna gani?
Sema ya kwamba sasa wewe tumekutuma kule ufanye.
Chama cha Jubilee nacho kiliwapokea wanachama wapya kutoka kwa vyama mbalimbali.
We also want to assure you that Jubilee will have the majority of seats in the National Assembly. Jubilee will also have the majority of seats in the Senate, and we also have more governors in the Council of Governors and more MCAs than any other party.
Na katika kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Machakos, aliyekuwa msimamizi wa ikulu ya Rais Nzioka Waita amewachagua spika wa sasa wa bunge la kaunti ya Machakos Florence Mwangangi kuwa mwaniaji mwenza. Waita anawania kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Uzalendo.
My Secretary General today is very happy to receive you as a member of Chama cha Uzalendo and the incoming Deputy Party Leader of Chama cha Uzalendo.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.